Naitwa Filipo Kabao Ezekiel, ni shabiki kindakindaki wa Yanga. Mchezo wa kesho naweza kusema kwamba ni mapema sana, dakika 3 tunazipata kwa sababu tuna uchu na hizo pointi na mchezo wetu wa mwisho wa raundi ya kwanza. Kwa hiyo mchezo wa kwanza umepita, lakini matokeo japo hayakuwa kihivyo, lakini sio mbaya. Kwa hiyo tunajipanga kwa mechi ya kesho, pointi 3 za muhimu na magoli 3, mimi na uhakika.
Unadhani timu ya Mtibwa Sugar ni nyepesi kiasi hicho kuruhusu wao kufungwa wakiwa nyumbani?
No, kwa sababu na wenyewe ni wachezaji wamejipanga, wana kocha. Kwa hiyo na wenyewe wamejipanga kukabili mchezo, lakini sisi tumejiamini kuchukua pointi 3 kwa sababu kwanza sisi ni timu kubwa, timu ya wananchi. Kwa hiyo tunategemea tu ushindi kwa kweli kwa kesho.
So we start with Yakuba. Yakuba still have with me for rehabilitation about 45 to 50 days. Then after this, he must join fitness coach for the other training to be fit before joining the team. So maybe it will take for him now about other 3 months. Then we have Ngushi, who had a little fracture. In 1 week he will be able to start rehabilitation. Ushindi, who had a little muscles tears, so he's now just doing some exercises, and he will be able to play match against not the next match against Kagera Sugar, but the match after this. I think KMC, yes, against KMC. For Ninja and Kibwana, who have done already operation in Tunisia, they finish rehabilitation with me, and in the next week they will be able to join the team for all training, for mazoezi and for playing matches too. We finish by Yasin. Yasin, he got a small muscle tear. He will be able to play next match also. And just Bryson now, he will be fit after 2 weeks. He need more rehabilitation in this week. And the next week he will be with Coach Helmi for fitness exercises. That's it.
And about Kibwana?
Kibwana, like I've told you, he will be able to play up next week. He will start mazoezi with team.
How about Yasin? It took a long time to be recovered.
Yasin, he finished rehabilitation with me, and he is now with fitness coach, and he will be able to join the team next week too.
Also for Chico.
Chico, I finished with him on Friday. Friday I finish rehabilitation with Chico, and he will start with fitness coach. He will be able to play against KMC.